Ukipigwa unaweza kulia, lia. Umeumizwa, toa machozi, lia. Punguza machungu, toa sumu mwilini. Kwenye misiba tunajikaza, hatulii. Mimi nalia mwenzenu. Nimeshagundua ukiacha hata mke anaolewa. Uongo? Na rate ya wanaume kufa ni kubwa kuliko kina mama. Wewe fuatilia. Mwanamke ukimsema kidogo analia. Ukimfanyia kitu kidogo analia. Akikutana kwenye mikoba akirudi nyumbani analia. Maisha yake yanakuwa mazuri. Machungu yanafanya nini? Wewe unanuna. Mama kakuzi ulii, lieni. Na kulia sio udhaifu. Tatizo kina baba tukikung'utwa tunakukumia moyoni. Twendeni tukatoe maumivu kwa jeshi la polisi kule kwenye dawati. Na wapo kina mama ni wababe kweli kweli. Uongo jamani? Anaweza akakukunja hivi na sisi wembamba akakutingisha unakula kofi. Utaenda kumwambia OCD nimepigwa, mimi naenda kumwambia OCD. Ila anaumia wapi? Ndio maana tunakufa mapema. Inawezekana ikawa naongea kama comedy hamnielewi, ila mtanielewa siku moja. Au naongea vibaya? Lieni. Hapa tumekuja tufanye kazi. Hatutafurahi kuona kuna kero ipo kwa mwananchi na mwananchi akashindwa kumfuata kiongozi yoyote wa serikali kwenda kutoa hiyo kero yake. Huwa inafedhehesha na kusikitisha wanapokuja viongozi wa kitaifa, unakuta mwananchi yupo na bango analalamika kero, wakati muda wote hao viongozi anakutana nao. Hilo jambo ni zuri au ni baya, ndugu zangu? Kwanza unakuwa ni kuwachongea wenzako. Mabango tumetoa hapa fursa watu waseme. Kama unapigwa na mke wako njoo useme, mkuu wa wilaya si nipo? Niambie DC mama watoto kule mabanzi kama kawaida kila siku. Ni unyanyasaji na ni ukatili wa kijinsia. Na jeshi la polisi wana dawati la jinsia kwenye mabango. Mabango yaleteni hapa tukiwa tuko sisi namna hii. Sio siku anakuja hapo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, tunaona mtu anakuja na bango, OCD hapa hatufai, DC hapa ni kimeo, mkurugenzi ametudhulumu. Wakati hapa tupo tunazungumza, inakuwa sio tabia nzuri. Hapa semeni, mnataka kutupiga hapa, tupigeni na sisi tutasikiliza. Sasa mtu anasema hivi, DC anasema tuwapige na yale magwanda pale tutawapiga. Maana yake mtupige kwa mambo ya msingi ya maneno, sisi tuko tayari kuyapokea, sio ngumi. Hapa Tunduma ndio kitovu cha uchumi, halmashauri ya mji. Tunapakana na nchi karibia 7 za kusini mwa Afrika. Hapa Tunduma ndio lango kuu la SADC. Nchi zote za kusini mwa Afrika zinategemea boda hii. Boda hii inaletewa bandari kavu, maana yake tunachochea na kukuza uchumi zaidi. Uchumi ukiimarika hapa, wananchi wa hapa watapata fedha, kipato chao kitaongezeka, maendeleo ya serikali na mtu mmoja mmoja yataonekana hapa uchumi ukikua. Lakini bandari kavu ikija, bidhaa zitashuka gharama. Kama ni simenti tutanunua gharama ndogo, nondo gharama ndogo, mabidhaa ya chakula gharama ndogo, na maisha yetu yataimarika na kuwa bora zaidi.